Unapoamka asubuhi, unapotembea, unapoishi, tambua kwamba unaishi kwa sababu Mungu yupo. Kwa hiyo tuna haja ya kumshukuru Mungu kila itwapo leo. Inapofika asubuhi mapema, kitu cha kwanza ni kuamka na kusema asante Mungu kwa kunipa nafasi nyingine ya kuweza kuishi. Asante Mungu kwa kunipa nafasi nyingine ya kuona siku nyingine. Ukifanya hivyo, siku hiyo huwa ni nzuri sana kwenye maisha yako. Ni bora sana unapoamka asubuhi umshukuru Mungu kwa kuwa amekusaidia katika siku zote zilizopita. Usiishi bila kuwa na shukrani, maana shukrani ndi kitu cha kwanza ambacho Mungu anapendezwa nacho. Maana Biblia inasema kwamba shukuruni kwa kila jambo, kwa maana yeye ni mwema. Na Mungu ni mwema kwa sababu anakupa pumzi bure, anakupa afya bure. Kwa hiyo tuna haja ya kumshukuru Mungu na kurudisha sifa zote kwake yeye, kwa sababu yeye ndiyo anastahili, yeye ndiyo anafanya wewe upate nafasi ya kuishi. Ni bora sana umpe Mungu kibali kwenye maisha yako kuliko kufanya shughuli zako bila kujua thamani ya Mungu kwenye maisha yako. Mungu anapokupa kibali cha kuamka asubuhi, ana maana yake kubwa sana. Moja,
Anakujali, anakupenda, anakuthamini. Kitu kingine ambacho Mungu anapokuamsha asubuhi unapaswa kujua ni kwamba unapata nafasi nyingine ya kusema naye na kibali cha kuishi maisha mengine kabisa, kwa sababu unapoishi, unapoamka salama, ni kwamba Mungu anakupa fursa ya kuishi katika miaka mingine. Kwa hiyo hiyo fursa tu, kwa sababu wewe ni wa pekee, hujapata shida hiyo, tambua kwamba Mungu anatambua kwamba unao nafasi nyingine ya kumtumikia. Nafasi hiyo ya kumtumikia, tunaweza tukamtumikia Mungu katika njia mbalimbali, si tu kwa kuhubiri, bali kwa kusaidia wengine ambao wana mahitaji yao. Na si tu hilo, bali kutembelea wagonjwa, na si hilo tu, bali kutoa sadaka kwa wahitaji. Lakini si tu hilo, bali ni kwa njia nyingine ni kabisa ni kwa kumtumikia yeye Mungu kwa mali zako, kwa afya yako, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Unapotambua hivyo, na Mungu anapata nguvu na mamlaka na uwezo kukupa wewe siku zote za maisha yako. Na Mungu anapata furaha ya kuona kwamba wewe unatambua yeye ni nani kwako na wewe unatambua Mungu ni nani kwako. Hilo tu ni swala msingi sana unapoamka asubuhi. Usisahau kwamba Mungu ndio anakupa pumzi, Mungu anakupa afya, Mungu anakupa chakula, Mungu anakupa sehemu sahihi ya kulala.